Siku ya jana wananchi Yanga Sports Club walipata kushusha mashine ya magoli, wenyewe tukiwa tunaita goal machine, si mwingine ni Hafiz ambaye ametambulishwa rasmi kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuitumikia timu ama kikosi cha wananchi Yanga Sports Club kwenye msimu ujao. Sasa japo kwa uchache, ngoja nikufahamishe kuhusiana na takwimu ama rekodi za mchezaji huyu wa wananchi Yanga Sports Club. Bwana tu ngoja nikwambie kwamba msimu uliopita wa ligi kuu ya Ghana alifunga mabao 15 na asisti 3, lakini pia akashika nafasi ya pili nyuma ya Tateo ambaye alishinda mabao 27. Sasa hii inamaanisha kwamba rasmi kwa aina ya uchezaji ama rekodi hizi wananchi hapa wamepata mtu haswa. Lakini pia nikwambie mbali na hayo ambayo yuko nayo Hafiz, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana taaluma ya ualimu, walisomea kwa huko nchini Ghana na ni mmoja wa wachezaji bora wa ndani kwenye taifa la Ghana. Na siku za hivi karibuni kwenye taifa la Ghana amekuwa akisumbua na amekuwa akicheza soka safi ambalo wananchi kama watamtumia vyema basi watakwenda kunufaika na mchezaji huyu. Huyu mchezaji ambaye anakuja kuchukua mikoba ya mchezaji ambaye anatarajia kuondoka ndani ya kikosi hicho ni mchezaji ambaye anatajwa haswa kuwa ni wachezaji hatari na hatarishi. Mzaliwa Disemba 27, 1999, alianza soka la mtaani hapo hapo akipita timu za Bazoka FC, lakini pia amecheza Yasin FC, lakini baada ya hapo alisainiwa na timu ya Majand FC ilikuwa daraja la pili na akapewa unaoza, lakini mwisho wa msimu timu hiyo ilishuka daraja. Alipoingia chuo akawa anaendelea na shughuli zake nyingine, lakini mwisho wa siku akawa ameelekea kama watu akawa wakamuona Bechem United, kisha akaonyesha makali yake haswa akifunga mabao 9 kwenye mwaka 2018 2019 na kuitwa timu ya taifa ya vijana. Lakini nikwambie kwamba huyu mwalimu Hafizi ni mwananchi. Sasa mshambuliaji huyu Hafizi anakwenda kuongeza jambo kwenye kikosi hicho akiwa amejiunga na Yanga akitokea timu ya Bechem United ya nchini Ghana. Huyu ni mchezaji haswa.